Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Officialeladi Tech. Officialeladi Tech inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrend kwenye mitandao, pia na settings za YouTube. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe, na kama ni mara yako ya kwanza tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Officialeladi Tech. Leo Officialeladi Tech itakuja kukuonesha jinsi ya kutengeneza logo na ambako tutafanya mfano wa logo ya Officialeladi Tech. Tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab. Application ambayo inaitwa Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store. Unaweza ukaenda pale uka Google na ukaipata, au angalia kwenye description yetu hapo nimeweka linki ya application ya Pixellab. Na moja kwa moja tunaenda kwenye application yetu ya Pixellab kwenda kuangalia. Moja kwa moja utaingia kwenye application ya Pixellab. Kama ni mara yako ya kwanza utakuta uwanja uko namna hii hapa, una delete hizi text, mkono wa kushoto juu kuna alama ya kudelete, una delete text. Moja kwa moja mimi nitaingia kwenye kuedit shape zangu ambazo nataka shape ya kwanza iwe ya nani kiduara fulani hivi, ambako nitaingia kwenye size, relative size naweka mpaka 75, piga okay. Na kwenda kuiweka kati, naingia kwenye relative position, nasema ikae kati. Moja kwa moja baada ya kusema ikae kati, naiwekea kala nyekundu, napiga okay. Naenda kwenye layer yangu na lock na idouble hii hapa, naitaka hii iwe nyeusi, ambako naenda kwenye kala nasema iwe nyeusi, na touch nyeusi, piga okay. Naingia kwenye relative position, nasema ikae kati, ambako utaona hapo itakuwa imemfunika huyo wa kwanza. Basi tunaenda kwenye size, relative size, tunapunguza 2, 1, 2, sorry nipunguze 3, 3, piga okay. Naingia kwenye relative position kuweka vizuri, nafikiri unaona ilivyokaa. Naingia kwenye layer zangu na lock na double hii, ambako hii naitaka iwe ya kibluu fulani hivi, kibluu bahari, na itouch, piga okay. Naingia kwenye relative position, nasema ikae kati, ambako utaona ule nyeusi haonekana, napiga okay. Naingia kwenye relative position, nasema napunguza 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, napiga okay. Naingia kwenye relative position, nasema ikae kati, nafikiri unaona ilivyokaa kati, piga okay. Nakuja kwenye layer yangu na lock na idouble hii, ambako naingia kwenye relative position, naiweka kati, nataka iwe na kala nyeusi. Utaona hapo hicho kibluu kimezibwa, napiga okay. Naingia kwenye relative size, napunguza nyingine 6 mpaka namna hiyo hapo, nafikiri unaona. Mpiga okay. Naingia kwenye relative position, naweka kati, piga okay. Naingia kwenye position, nasema iende mkono wa kulia, naanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, yes, hiyo mpaka 6, mpiga okay. Nafikiri umeona logo yetu ilivyokaa hapo. Tunakuja hapa tunaingia kwenye edit text, ambako text yetu hii inasema T, tunasema iwe kubwa, piga okay.
Naingia kwenye style ambako nasema iwe style kubwa. Naingia kwenye font ambako nataka fonti iwe ya aina hii hapa, napiga okay. Naingia kwenye relative position, sorry, naingia kwenye relative position, nasema ikae kati, ambako nasema ikae kati, piga okay. Naenda kwenye color, nasema iwe color nyekundu, iwe nyekundu, piga okay. Yes, naingia kwenye position, nasema iende juu mara tatu, 1, 2, 3, piga okay.
Habitaisha pumbavu.
Moja kwa moja utafikiri unaona logo yetu ilivyokaa hapo. Naingia kwa edit text nyingine ambako text hii inasema Officialeladi Tech, ambako napiga okay, napunguzia size. Naingia kwenye style, nasema iwe kubwa, piga okay. Naingia kwenye
Too much money.
fonti, nasema iwe fonti hii hapa, piga okay. Naingia kwenye size, nasema ifike 50, piga okay. Naingia kwenye relative position, piga okay. Naingia kwenye color, nasema iwe kiblue fulani hivi, piga okay. Mpaka hapo nafikiri logo yetu utaona imekaa vizuri. Asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Officialeladi Tech. Moja kwa moja tunaenda hapa kuweka background ili tuisave picha yetu. Unaweza ukasave mkono wa kushoto juu kuna alama ya kimemory card, una kitouch, unaingia hapa ambapo imeandikwa save as image, una touch hii hapa unasema PNG, una touch hii hapa unasema ultra, una touch save to gallery. Moja kwa moja picha yako itakuwa imejisave na utakuwa umeipata moja kwa moja. Asante, naendelea kukaa nasi Officialeladi Tech.